Gavana wangu, sijui kama mnajua Wavinya ni gavana wangu. Huyu Wavinya huyu si gavana wenyu. Huko Nairobi Kitengela tulipigia huyu kura na Mheshimiwa Makau, na pia tuna Kilonzo na magavana wote, Malombe na wote na Sifuna, tuungane pamoja na pia huyo Lekina. Sasa ni wakati wa kusimama. Walikuja wakaniwekea bunduki mbili, pisto, babangi. I wish wange omba zingine kwa Wajackoyah. Gaucho, usibabaike. Wakati wa Mandi, nataka hiyo siku twende hapo. Walipeleka kotini bila hata kufanyiwa ile process ya kufanyiwa vidole. Nilistakiwa kama hasiko. Walivamia nyumba kama hasiko. Hata Mwenyezi Mungu ananisaidiaga sana. Unavamiwa mara sita siku moja na hupatikani. Hiyo ni mafuta ya Baba Raila Amolo Odinga. Na tunaomba Mwenyezi Mungu atupe nguvu, atupe uzima na tuendelee pamoja, tushikane mikono. Baada ya hayo, Mheshimiwa Gavana huyu Karugu, simama Karugu, huyu ni mtu ajabu. Alinipigia simu akaniambia sasa sapa ni yangu. Tukaenda pahali tukakula sapa, tukamaliza hiyo mchezo. So tunasema hivi. Wacha nimalizie kidogo. Wacha nimalizie kidogo. Nataka nimalize hivi. Nataka muniruhusu hivi. Unasikia? Nataka muniruhusu hivi. Sisi tumeambiwa sisi ni watoto kuna wale Mau Mau. Na sisi wale vijana wanaita Mungiki, wao ni watoto wa Mau Mau. Wao ni watoto wa? Kwa hivyo ni wanasumbua wa Kikuyu wa Mount Kenya. Sisi tunawaambia hivi, kama vile viongozi wamesema, kama wanataka kukaa kwao wakae kwao, sisi tukae kwetu. Na kuna kuwa kubaya sana, mimi natorokagia kwa Shebesh huyo. Kaa tayari, tutakuwa pamoja, si ndio? Kwa hivyo tunashukuru sana kwa maombi yenu Mheshimiwa Raila Amolo Odinga, na nataka mniruhusu huyu ndugu yetu Bwana Kalonzo Musyoka, si unaona ile inakuaga Gema community. Sasa tunataka ikue Gema, Gikuyu, Embu and Meru, Akamba community. Ndio sasa hawa ni makazi zetu, warudi nyumba, tuwe pa kitu kimo. Kalonzo akivamiwa tuvemavi, baba amevamiwa tumevami. Mimi sina mengi, mimi nasema.